In her own mindset, anaenda anafika kwa Mwarabu, anachat na mwanaume wake, mwanaume anamwambia piga picha ya Mwarabu hiyo ya nini? Ya ATM visas na unitumie. Unajua penye huko, unajua, wacha tuongee Kiswahili, hata Waarabu wako huku Kenya. Anapiga picha, anatuma, alafu anatulia, anaambiwa it will be well. Akienda kutext mwanaume, maana yake ameshapatikana makosa ya mwanamke, mwanaume anamwambia mimi nataka tu pin yako ya M-Pesa na simu vile itanifikia. Rest in peace. Wewe rest in peace. Wanawake, kabla ufanye kitendo, si ujiangalie kwanza penye uko, si ufikirie mara mbili tatu hivi sita, jiulize, hii kitendo yenye nimefanya ama ninataka kufanya itaniathiri vipi? Ukishaingia Gulf country kutoka inakuwaga ngumu kama umefanya makosa, ni ngumu sana. Na Waarabu wako na sheria kali sana. Huyo mwanamke anatuma hiyo, na bado alituma hiyo card and she proceed to pick another card, anatuma, anachukua ya madam, anapiga simu, sijui madam, alafu sijui mnasema nini, alafu anaweka kwa simu yake. Being stupid is bad. Nyumba ya Mwarabu inaweza kuwa mpaka na CCTV kwa choo. Hauna privacy. Ukiwa kwa Mwarabu hauna privacy. Nasema hivyo juu Dubai niliobserve, niliona cameras wanaweka mpaka kwa kitanda. Hauna privacy. Na hawapendi wa Afrika, hawapendi damu nyeusi, hii color black, hawapendi, si wote wanapenda. The story is that mwanamke alichukua kadi akapiga picha na akatuma visa. Baada ya kutuma akarudi akatulia kwa nyumba kama hakuna kitu alifanya. Mwanaume akaenda akatoa pesa yote. Alafu mwanaume akamblock. Eh? Mwanaume akamblock. Huyu msichana, wacha nikwambie. Kama ni mimi yeye na nimeamua kufanya hiyo wizi na niko nje ya nchi, ningefanya hivi. Ningechukua hiyo kadi vile nimepatiwa ujanja, nipige zote na niambie Mwarabu, nyumbani kwetu kuna shida, naomba unipeleke